Karibu katika chaneli yetu ya I Am Catholic. Tunacho kipindi maalumu kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa I Am Catholic. Kipindi hichi kinaitwa Saikolojia. Tutapata nafasi nzuri kujifunza pamoja juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu saikolojia. Vile vile kujibu swali ulilokuwa nalo. Hata wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza alama ya subscribe. Pembeni kuna alama ya kengele utabonyeza, kisha utakuwa mwanafamilia. Kipindi cha saikolojia siku hii ya leo tujifunze upande mzima wa msamaha, na kuna mambo mengi ambayo pia Dr. Nkwabi Sabasaba, lakini vile vile yuko na Mheshimiwa Mwalulefu, huyu ni hakimu mstaafu, na ndugu yetu Kalista Mwacha kutoka Arusha huko. Tuna mambo mengi ya kujifunza siku hii ya leo hapa juu ya msamaha. Utatuambia pia na wewe mara mwisho kusamehe au unaelewa nini juu ya neno msamaha kupitia namba 0735787820. Naitwa NMS Victor Michael na hii ni 90.8 ama 105.0. Unatupata kote huko ndani na nje ya Dodoma. Kwanza kabisa nimkaribishe Dr. Nkwabi Sabasaba aweze kutupa mwongozo juu ya mada yetu ya siku hii ya leo.
Nakushukuru sana mtangazaji Nemesi kwa kutambulisha mada hii, na mada hii ya leo tutajikita zaidi kujifunza faida za kusamehe, na moja kwa moja tuangalie nini maana ya kusamehe. Kusamehe manake ni kuruhusu chuki, hasira na kulipiza kisasi kwamba ziondoke mbele yako baada ya kuwa mtu fulani amekutendea jambo la kukukwaza. Kwa hiyo kuna aina mbili za kusamehe. Unaweza ukamsamehe mtu, lakini pia huwa tunajikosea sisi wenyewe. Je, na sisi tunaweza tukajisamehe sisi wenyewe. Kuna mtu amejinyonga ni kwa sababu ameshindwa kujisamehe yeye mwenyewe. Kwa nini ujisamehe? Kwa sababu unaona kwamba sistahili. Kwa hiyo unaona kwamba hufai, ndio maana mtu anaamua kujikatilia yeye mwenyewe. Kumbe kuna kusamehe watu wengine, lakini pia kuna kujisamehe mwenyewe. Sasa tutaangalia faida. Mtu anaposamehe nini kinatokea ndani ya mwili wake, nini kinatokea katika kazi zake, nini kinatokea katika mazingira yake yote yanayomzunguka. Lakini mtu ambaye pia amekataa kusamehe, nini kinatokea katika afya yake, nini kinatokea katika kazi yake, nini kinatokea katika mazingira yanayomzunguka. Tutaona kwa mapana yake, lakini mada yetu ni namna na faida ya kusamehe.
Mada yetu ni namna na faida ya kusamehe, lakini pia niko na ndugu yangu anaitwa Kalisti Mwacha, nimetaja jina lake vizuri, kutoka Arusha, naye atatupa mtazamo wake juu ya mwanzo kabisa wa mada yetu hapa ya msamaha, lakini vile vile atagusia mambo mawili matatu ambayo pia ashakutana nayo kwenye upande mzima wa kusamehe. Je, alishawahi kuombwa msamaha au pia naye alishawahi kuomba msamaha? Atatuambia hapa. Karibu Kalisti.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru umetaja jina langu vizuri, Kalisti. Naam, mara ya kwanza ulisema Kalista. Kalista ni msichana. Naam, kama alivyosema dokta, sitaki niongeze mengi sana, lakini nikizungumzia juu ya jambo hili kuhusu msamaha. Msamaha wenyewe ni kwamba zile hisia hasi ambazo zimesababishwa au zimewekwa kwenye moyo wako wewe mwenyewe kwa hiari yako wewe mwenyewe, unaamua kuziachilia na kusamehe, au unaamua kuziachilia, kusahau. Kuhusu kuombwa msamaha, ndiyo ilishawahi kutokea mara nyingi. Mimi inatokea ninaombwa msamaha, na kwa bahati mbaya huwa sipendi mtu aniombe msamaha. Inawezekana mimi ndio nikawa nimemkwaza au nikamfikisha pale ambako amefika mpaka yeye aje kwangu kuniomba msamaha. Kwa hiyo mimi kuomba msamaha huwa ninaichukulia upande hasi kidogo, kwamba kuna kitu nimekifanya kwa mwenzangu kimemkwaza mpaka anafikia mahali anakuja kuniomba msamaha. Lakini kwa upande wangu huwa ninakuwa mwepesi kidogo kwenye kuomba msamaha pale ambako ninahisi nimemkosea mwenzangu kwa namna moja au nyingine. Na kuomba msamaha sio kitu kirahisi, kinahitaji mtu kwanza kujitafakari kwamba huyu mtu nilimkosea nini, na nikimfuata saizi kwenda kumuomba msamaha, je, atanisamehe? Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia kama muda na yule mtu yuko kwenye hali gani na kitu gani utaenda kumwambia sasa, ili kumhakikishia kweli kwamba ninaomba msamaha kwa ambacho nimekufanyia, lakini pia sitaweza kurudia tena kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kuomba msamaha sio kitu chepesi kwa maana hiyo, lakini ni kitu kizuri sana ambacho kila binadamu anashauriwa kufanya kitu kama hicho. Mwenyewe hapa katikati kweli kulikuwa na changamoto nilikuwa nimepitia, na kwa bahati nzuri nikakutana na muda pekee sana wa kukutana na Dr. Nkwabi Sabasaba, nikapata mengi sana kutoka kwake. Kwa hiyo kwa hapa siku za karibuni na mimi nimeweza kusamehe.
Ninaweza kusema nimeweza kusamehe kwa sababu nilikutana na kitu na changamoto moja kubwa, baadaye nikasamehe. Niliposamehe kiukweli nilipata afya ya mwili na ya roho. Nilikuwa nimepata mabadiliko fulani, lakini baadaye nikajikuta mzima, nina amani tena, nina afya yangu tena. Kwa hiyo kusamehe kuna faida kubwa sana. Ndicho hicho ninaweza kusema kwa sasa hivi. Asante.
Haya, huyo ni Kalisti Mwacha kutoka Arusha, madini hayo kutoka Arusha, amepanda gari mpaka kufika hapa. Lakini vile vile ukizungumzia upande wa saikolojia kama alivyozungumza Dr. Nkwabi Sabasaba, pia sheria ni sehemu kubwa sana ambayo inaturahisishia sisi basi kuishi maisha vyema tukizifuata vizuri kabisa. Niko na mwanasheria au hakimu mstaafu nikisema hivyo inakuwa vizuri kabisa. Huyu ni Mheshimiwa Mwalulefu, na kwa upande wake ili neno msamaha likoje kwenye sheria na kitutazamia pia kwa upande mzima wa maisha yetu halisi. Karibu mheshimiwa.
Asante sana ndugu Nemes, mtangazaji wetu. Naungana na watangulizi wenzangu juu ya nini maana ya kusamehe, nini faida ya kusamehe. Kusamehe kuna changamoto nyingi, lakini kunahitaji ujasiri kwa wewe unayesamehe na yule anayekusamehe, wote mnahitaji ujasiri. Lakini ninachoweza kusema kwamba kusamehe ni pale mtu nakuwa umekosewa au umemkosea mtu, wote mnatawaliwa na kitu kusamehe. Kusamehe ni kuachilia. Kusamehe ni kuacha jambo lililomtendea mtu, kuachana nalo kabisa. Vivyo hivyo kwa upande wa pili, unaposamehewa maana yake asahau yote yaliyotendeka, yote yaliyopita, ili kwa wote tuone kusamehe ni muhimu katika safari yetu ya maisha ya kila siku. Asante sana mtangazaji.
Haya, huyo ni Mheshimiwa Mwalulefu kafafanua naye kwa upande wake kutazamia hili. Je, wewe una mtazamo gani au una mawazo gani juu ya neno msamaha na faida zake ni zipi hasa kwa upande wako? Tuchangie pamoja. Namba ni 0735787820. Nimkaribishe pia Dr. Nkwabi Sabasaba, mwanasaikolojia kutoka Dar es Salaam, aendelee basi pale ambapo alitupa utangulizi.
Nikushukuru sana Nemes kwa kunipa fursa ya pekee ili niweze kuendelea na mada yetu ambayo kimsingi sasa tunayo mpaka sasa. Mada yetu ni kusamehe. Tutajaribu kuangalia kitaalamu mtu anapokuwa na samehe, nini huwa kinatokea katika maisha yake. Kimsingi kama nilivyo tulipojaribu kuangalia maana yake, kusamehe maana yake kutoa mzigo kwenye mawazo na kuutupilia mbali. Tumezoea kuona watu wanabeba mizigo kwa mfumo wa mwili. Kwa mfano mama amebeba mtoto mgongoni. Kimsingi kesho yake au usiku atajisikia kuchoka. Mama anabeba ndoo za maji kutoka kisimani muda wote toka saa 2 mpaka saa 5, kimsingi ataanza kulalamika nimechoka. Kwa hiyo hiyo mizigo yote tunayobeba katika mfumo wa mwili haina tofauti na mizigo tunayobeba katika mfumo wa mawazo, inatuchosha hivyo hivyo. Lakini mbaya zaidi kidogo, mizigo tunayobeba katika mfumo wa mwili tunaweza tukapumzika na tukajikuta uchovu umeisha. Lakini mizigo tunayobeba katika mfumo wa mawazo huleta athari, na athari hizi mara nyingi zinasababisha magonjwa. Sijawahi kuona mtu amebeba mzigo, labda amebeba matofali, tofali moja lingine lingine mpaka muda fulani, baadaye eti akatengeneza magonjwa ya moyo au akapata kisukari. Ni tofauti. Lakini ukibeba mzigo ulioko kwenye mfumo wa mawazo, kwa mfano umebeba chuki, mtu amekuudhi lakini hutaki kusamehe, ina maana umebeba mzigo. Mwisho wa siku huu mzigo unasababisha magonjwa. Tuseme kwamba unapokuwa una hasira, una chuki, ni kwamba huu mzigo unakuwa kwenye mawazo, na mwisho wa siku mzigo unasababisha kutawanyika kwa kinga ya mwili, inaitwa immunoglobulin A, inatawanyika. Ni sawasawa tu na kuchukua jiwe kubwa kabisa ukalitupia kwenye maji yaliyokusanyika, yale maji yatasambaa. Ile jiwe ndio mzigo wa mawazo, ndio hasira yenyewe, ndio chuki yenyewe. Sasa ukiliondoa lile jiwe kwenye yale maji yaliyosambaa, ukaliondoa, unashangaa yale maji yanarudi tena yanakusanyika pamoja. Kwa hiyo ukiwa na mzigo kwenye mfumo wa mawazo, kinga husambaa. Lakini ukiondoa ule mzigo kwenye mawazo, ile kinga inarudi kama maji yalivyorudi baada ya kuondoa ile jiwe kwenye maji au kwenye ile dimbwi. Kwa hiyo kumbe Mtu aliye na chuki ambaye hajasamehe mara nyingi kinga yake inakuwa imesambaa. Lakini kingine ambacho kinatokea mtu ambaye ana mzigo wa kutosamehe ni kwamba mapigo yake ya moyo, yani ile damu kwenye njia yake huwa inakimbia kwa spidi kubwa zaidi. Na wataalamu wanakadiria kwamba inakimbia kwa zaidi ya asilimia 17 kutoka kwenye ile kawaida yake. Kwamba kwa kawaida kama una mzigo inakimbia kwa spidi fulani, lakini ukiweka mzigo ile spidi inaongezeka kwa kiwango cha asilimia 17 zaidi, ambacho ni kiwango cha hatari zaidi kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo kumbe ukishasamehe ina maana umeondoa mzigo. Kinachotokea ukichukua damu ya mtu ambaye hajasamehe ukasema hii ni sampuli ya kwanza au sampuli A, ukachukua tena damu ya mtu ambaye ameshasamehe ukasema hii ni sampuli ya pili, ukazipeleka kwenye maabara. Sasa ukianza kupima sasa, na hapa tunaangalia kiwango cha kemikali inayosababisha msongo wa mawazo, tutaona mtu yule ambaye hajasamehe atakuwa na kiwango kikubwa cha homoni inaitwa cortisol na adrenaline, ambayo hizi homoni ndizo zinazosababisha damu kwenda kwa spidi zaidi. Na ikienda kwa spidi zaidi damu kwenye mwili wako, kwenye mishipa ile midogo midogo, kuna yumkini mishipa midogo midogo ikapasuka, ukapata kitu kinachoitwa stroke au kiharusi. Unaweza ukaona mtu baada ya muda mrefu amekaa na hasira, unashangaa mtu anajiangukia mwenyewe, anakufa. Kwa nini? Ukienda kupima unaona mishipa yake ya kwenye ubongo, mishipa yake midogo midogo imepasuka kwa sababu damu ilikuwa inaenda kwa kasi, inasukumwa na cortisol, inasukumwa na adrenaline. Mwaka mmoja Wajerumani walichukua adrenaline ambayo naiongelea saizi, ambayo inasababishwa unapokuwa na hasira, inazalishwa kwa wingi na inazalishwa kutoka kwenye matezi kama matezi ya adreno ambayo yako kwenye figo. Wakajaribu kuchukua hiyo adrenaline homoni, wakawachomea panya miligramu kiasi cha 200 mililita. Baada ya kuwachomea wale, baada ya kuwachoma sindano hawa panya walianza kutetemeka, alafu macho yakawatoka. Kwa maana kwamba damu inaenda spidi sio ya kawaida. Kumbe basi kutosamehe kunasababisha kuzalishwa kwa hizi homoni. Kwa hiyo unapokuwa umeshindwa kusamehe ni kwamba afya yako inaweza ikawa mbaya sana. Na hasa afya ya mwili, afya ya moyo na kwa ujumla afya ya akili pia. Mtu ambaye anakuwa amesamehe ni kwamba ametoa mzigo, hata ile afya yake inakuwa ni nzuri, na mahusiano ya mtu anayesamehe huwa yako bora zaidi. Jaribu kuwachunguza watu wanaosamehe na wale ambao hawasamehe. Ukiwafuatilia nyuma yake utaona wanaosamehe wana marafiki wengi sana, wanaosamehe wana marafiki wengi sana, wanapendwa sana, wanachaguliwa mara nyingi sana kwa viongozi, wana faida kubwa sana za kijamii kuliko watu ambao huwa wasamehe. Na wana nafasi pia ya kuajiriwa, wana nafasi ya kupandishwa cheo, wana nafasi ya kufanya mambo mengi makubwa, wana uwezo wa kugundua siri za dunia hii kwa urahisi sana, kwa sababu wanasamehe na watu wanakujua wewe ni mtu wa kusamehe. Kwa hiyo wanaona kwamba huyu ni mtu mzuri sana, hata kama nikimkwaza tutaendelea tu kwenda naye. Na ukiangalia ndoa zote ambazo zipo zina ugomvi, maana yake kuna mmoja wapo ni mgumu sana wa kusamehe. Ukiona ndoa imesherehekea jubilei ya miaka 75, miaka 50, miaka mingapi, ujue hawa watu ni wataalamu sana wa kusameheana. Faida nyingine kwamba inatengeneza afya nzuri ya akili. Mtu yoyote ambaye hasamehi, mwaka jana tuliambiwa mwezi wa 10 kwamba na Shirika la Afya Duniani kwamba Tanzania hapa kuna wagonjwa, kuna watu wenye matatizo ya afya ya akili wapatao milioni 7, na wengi wao wako katika jiji la Dar es Salaam. Inawezekana na jiji la Dodoma pia wapo wengi tu. Sasa hii ni nini? Ni kwa sababu sehemu kubwa ni kutosamehe. Ameninyima nafasi ya kufanya kazi. Kila siku ananiudhi. Unaona, yote haya yanakuja kutengeneza inakuwa afya mbaya ya akili. Lakini pia faida nyingine kwamba huweza kupunguza hofu ya msongo wa mawazo. Watu ambao wanasamehe, ukianza kuwafuatilia huwa hawana msongo wa mawazo. Ikitokea changamoto fulani katika maisha yao, ikitokea nini, ikitokea mtikisiko wa kiuchumi, unaona wao wanapeta, wanaishi vizuri tu. Tulianza kusikia kipindi fulani, vyuma vimekaza. Lakini kwa watu wanaosamehe wao hawakuona. Unashangaa tu unajisemea vyuma vimekaza, lakini wenzako wanakula kuku. Wanaishi maisha mazuri, yanasonga mbele. Ni kwa sababu wanasamehe. Wanaposamehe ni kwamba homoni cortisol ambayo inaleta wasiwasi moyoni, inaleta hofu, Na matokeo yake kunazalishwa homoni za matumaini kama serotonini, ni homoni za furaha, melatonini, dopamine ambayo ni furaha, ni tusema ni homoni za matumaini. Lakini faida nyingine ni kwamba inafanya kiwango cha chini, ukisamehe unakuwa na kiwango cha chini cha magonjwa ya moyo au BP. Ukisema mimi bwana kila siku BP napanda na sielewi kwa nini napanda. Nashangaa tu nakuta BP ukienda iko juu. Ni kwa sababu kuna vitu unavishikilia akilini, unavishikilia mawazoni, na hasa watu waliokukwaza. Unajua mke wangu huyu ni mkorofi sana, jana alifanya jambo hili, siwezi kumsamehe. Mume wangu huyu ni mkorofi, si nini nini. Nani hutaki kuachilia. Nilikuwa naongea na Kalisti, nikawa nampa mfano siku moja kwamba mimi mke wangu kuna siku moja aliniudhi sana. Sasa nikaandika ile tarehe na saa aliyoanza kuniudhi. Kimsingi ilikuwa tuseme kwamba ilikuwa labda Jumamosi saa 10. Sasa ile hali ya kuniudhi ikaendelea Jumamosi, kesho yake Jumapili, Jumatatu, yani sijaachilia. Ile siku ya sita ilipofika nilianza kujisikia afya imebadilika, nina homa, nina malaria, ninatetemeka. Pima hospitalini hakuna chochote, una malaria, una nini? Kumbe ni ile kumuudhi, ile kutosamehe aliyoniudhi mke wangu imekaa. Kwa hiyo ikikaa ile hali ya kumuudhi mtu mwingine ikikaa kwenye mawazo yangu kwa muda mrefu, inaanza kutengeneza homa, inaanza kutengeneza magonjwa. Hata mbu tu akikuuma kambu kamoja kakisupply malaria, kakikuuma tu kidogo, malaria inakuwa ya nguvu sana kwa sababu kinga imeshatawanyika. Kwa hiyo sasa kumbe inatengeneza hiyo hali ya kupotea kwa kinga, lakini magonjwa ya moyo BP inakuwa ni kubwa sana. Dalili nyingine kupungua, mtu ambaye anasamehe mara nyingi uwezekano wa kuwa na sonona, ugonjwa wa huzuni. Ugonjwa wa huzuni ndio huo unaosababisha watu leo wanajinyonga wenyewe, unaosababisha mtu tunaendelea kusikia watu wana serikali inakataza mauaji. Lakini unashangaa tu leo wametamka kabisa, jamani, ile atakayeua tutamkamata na kumchinja. Lakini unashangaa kesho kajamaa fulani kameua tena kwa na kalisikiza taarifa hiyo, lakini kameua. Sasa unakuja unajiuliza swali kwamba huyu jamaa ameua leo, ameua mtoto, ametupa mtoto, amemuua mamake, amejiua mwenyewe. Na wakati alisikiliza tena, alikuwa mtu wa kwanza kusikiliza taarifa ya serikali kwamba msiue, atakayefanya hivyo utachukua hatua kali. Nini kinachosababisha mpaka sikio hili likapotea? Ni sonona. Sonona ni ugonjwa wa huzuni. Mtu anajiona, anaona kabisa ili niweze kuwa na raha ni lazima nimuondoe huyu aliyenisumbua. Ili niweze kuwa na raha, najisikia mimi sifai, ni bora niondoke duniani. Kwani kwa nini naishi hapa? Kwa nini bado naishi? Haina maana kuishi. Kwa hiyo mtu anaamua kujiua au anaamua kuua mtu mwingine. Lakini mtu anayesamehe, hali hii huwa inapungua, inaisha hali ya kuwa na sonona. Na ndio maana ukiwafundisha wagonjwa, kuna hospitali moja wagonjwa walikuwa naambiwa kusamehe. Walipoanza kusamehe, wakipewa dawa, yani dawa tu inafanya kazi kwa urahisi sana. Lakini kama hajasamehe, hata kama utatoa dawa, choma sindano, si sindano za dawa kali sana namna gani, unashangaa dawa zinadunda. Kuna kajamaa fulani alikuwa anasema, mimi madaktari watahangaika tu, dawa wanaponichoma zinadunda. Zinadunda kwa sababu ni kwamba hazimtibu, kwa sababu yeye yule jamaa alikuwa na mawazo, alikuwa na hofu, aliondokewa na wazazi wake. Sasa kila siku amekuwa na hali ya maradhi. Sasa kumbe alikuwa na maana kwamba madaktari wangegundua mimi kinachonisumbua ni mawazo, niko mpweke. Sasa wananichoma choma masindano, dawa zao zinadunda. Kwa hiyo kumbe wakafundisha kile kajamaa kuweza kushikilia na kuachilia mambo ya kuwa na huzuni ya kufiwa. Na pia tumesema kwamba watu wanaosamehe ni kwamba kinga ya mwili inakuwa imara, lakini pia afya bora ya magonjwa ya moyo. Ukiangalia magonjwa ya moyo pale taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete pale, ukiangalia wagonjwa walio wengi ni kwa sababu tumeshindwa kusamehe. Ndio maana tuna develop magonjwa ya moyo.
Tumebeba vitu.
Tumebeba vitu. Kwa hiyo ukianza kusamehe, afya ya moyo inarudi vizuri. Na mwisho wa hizi faida ni kwamba unaanza kujiona kwamba unafaa. Ukianza kusamehe unaanza kujiona kumbe na wewe ni wa thamani. Kwa sababu watu watakuwa wanakuja wanapiga magoti, Bwana nashukuru sana ulinisamehe. Hebu jiulize, mtu anapokufurahia, anapokupongeza kwamba ulimsamehe, unajisikia vizuri. Nilimkosea jamaa kweli, ni mnyenyekevu, kumbe na mimi nina thamani ya kuja kuambiwa kwamba nashukuru kwa kunisamehe.
Kwa hiyo unajiona kwamba ni mtu, unaanza kuona utu wako. Watu waliopoteza utu wao hawauoni utu wao, ni kwa sababu wamebeba machungu. Haya machungu ndiyo yanasababisha wao vipofu wasiuone uzuri wao. Kumbe ni wazuri sana, lakini hawaoni kwa sababu wamebeba machungu. Hizi ndio faida za kusamehe. Na tutaangalia yule mtu ambaye sasa hasamehe, hawezi kusamehe, huwa na hasara zipi.
Huyo ni Dr. Nkwabi Sabasaba kafafanua kwa ukubwa zaidi juu ya faida za msamaha au kusamehe. Lakini natamani kusikia kutoka kwa Kalisti, samani, kutoka kwa Kalisti Mwacha kutoka Arusha huko. Je, kuna kupuuza? Mtu ambaye mimi alivyonikosea bwana mimi nikapuuza tu nikaona kitu cha kawaida. Je, kupuuza napo ni sehemu mojawapo ya kujitibu? Karibu Kalisti.
Asante sana. Kupuuza kwa namna moja au nyingine kunaweza kukawa sawa, ni dawa ya kumsamehe mtu, lakini mi sishauri kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu mtu aliyekukosea, kumbuka, sio wewe anakukosea kwa namna moja au nyingine, anaweza akawakosea pia na watu wengine. Amekukosea wewe, ukawa na moyo mwepesi wa kusamehe, ukamsamehe au ukapuuzia. Atamkosea mtu mwingine, atashindwa kusamehe au atashindwa kupuuzia, likatengeneza tatizo lingine kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naona kwamba mtu akikukosea na ukachukua maamuzi ya kupuuzia, sawa, ni kitu kizuri, lakini kabla hujapuuzia, mfuate yule mtu, mweleze kwamba ulinikwaza mahali fulani na fulani na fulani, atambue alichokufanyia kwanza. Akishakitambua umwambie kwamba kwa hapa nimekusamehe, hata kama hakuwa tayari kuja kukuomba msamaha au wewe hukuwa tayari kuja kuomba msamaha kwa kuona kwamba hicho ni kitu cha kawaida. Inawezekana kwako kikawa ni cha kawaida, lakini kwa mwingine kikawa ni kitu kizito sana, kama anavyosema dokta, kikampelekea mtu kuchukua maamuzi hata ya kujitoa uhai. Wakati mwingine huwa watu ni wanatukosea na tunategemea waje kutuomba msamaha, lakini humuoni akija kuja kuomba msamaha, na wewe upo tayari umefungua moyo na akili na mikono kwamba huyu mtu ninategemea siku moja aje aniombe msamaha nimsamehe. Kwa hiyo kupuuzia sio kitu kizuri. Ni vizuri tukaelezana wazi kabisa kwamba umenikosea mahali fulani na nimekusamehe. Ni wakati mwingine ni yule mtu anaweza akasema mimi sikuona kama nilikukosea. Huwa inatokea mtu akakukosea na asione kama amekukosea. Kwa hiyo kukosewa pia kuna tafsiri nyingi.
Lakini amezungumza kitu kimoja, natamani pia nipate maelezo machache kutoka kwa Mheshimiwa Malulefu. Kuna sehemu amegusia hapa, Mheshimiwa Malulefu kasema kwamba amegusia Kalisti Mwacha hapa, kasema mazungumzo. Hivi mazungumzo na msamaha vinaingiliana vipi hapa? Kuna nafasi ya mazungumzo ili tuweze kupata msamaha ikoje? Karibu Mheshimiwa Malulefu.
Asante sana ndugu Nemes, mtangazaji wetu. Okay, habari ya mazungumzo ni sawa na kukaribisha msamaha. Kama uliyemkosea ama aliyokukosea akikujia katika mtindo wowote, katika staili yoyote ile, akakaribisha mazungumzo, hasa juu ya jambo lililowasibu kati yenu nyinyi wawili, na mkaingia kwenye mazungumzo, tayari ni safari ya kuelekea kwenye kusameheana. Leo hii ndugu Nemes, mtangazaji wetu, wenzetu taifa kubwa la Urusi na taifa dogo la Ukraine, tunajua kabisa kuna vita kali inayoendelea kule, lakini unaona namna mataifa mengi makubwa kwa madogo yanavyohangaika kuwaleta pamoja rais wa Russia na rais wa Ukraine kukaribisha mazungumzo. Manake mazungumzo yale yanataka kutaka kutafuta amani kati yao, kusameheana mahali mmoja amemkosea mwingine, kila mmoja amwambie mwenzake, umenikosea hapa, umenikosea hapa. Sasa wakisha kaa na kuzungumza, tayari hiyo tunakuja kwenye safari ya matumaini, safari ya msamaha na safari ya kuanza maisha mapya katika safari ya maisha kwa ujumla.
Haya, huyo ni Mheshimiwa Malulefu amejibu vizuri kabisa. Natumaini pia kuna kitu umekipata. Kuna moja kati ya tafakari ya Bernard Mukasa inaitwa Nguvu ya Mazungumzo. Mimi naipenda sana ile. Nasema hata mbinguni wakituona tunasemezana tena na kuzungumza, tuna furaha, tumesameana, basi wanaonye pia kule watafurahi. Dr. Nkwabi Sabasaba huyu hapa bado tuko naye. Hii ni 90.8 ama 105.0. Inaitwa Radio Mwangaza FM. Namba yetu hapa studio kuweza kuchangia na kuzungumza nasi ni 0735 7878 20, 0735 7878 20. Naitwa Nemes Victor Michael, nimkaribishe pia Dr. Nkwabi Sabasaba aendelee kutupeleka vizuri kabisa katika jahazi hili zuri linaitwa saikolojia. Tunajifunza leo juu ya msamaha. Dokta, karibu tuendelee.
Na kushukuru sana Nemesi na pia Tarcisius Mwalulefu kwa mchango wake mzuri, lakini pia Kalisti Mwacha amechangia vizuri sana katika mada hii. La moja kwa moja basi tuendelee kuangalia mada yetu kusamehe, faida za kusamehe. Katika mwaka mmoja chuo kikuu cha Stanford walijaribu pale chuo kikuu pale kuna idara ile ya afya na kuna hospitali kabisa pale ambapo madaktari pia ambao ni wakufunzi wa idara ya afya huwa wanatibu wagonjwa. Walikwenda pale wodini wakajaribu sasa kuambia wagonjwa. Kwanza wakawapima wagonjwa wote bila kuambia kwa nini wanataka kuwapima. Na hapa walikuwa wamejikita zaidi kuwapima afya na ni kuwapima BP, kiwango cha pressure. Wakapima kila mgonjwa kwenye pale wodini alipimwa na daktari akarekodi kwamba huyu mgonjwa BP yake iko kiwango hiki, BP yake iko kiwango hiki. Baadaye likatoka tangazo, baada ya kumaliza kupima na kuchukua vipimo, likatoka tangazo kwamba ninaomba wagonjwa wote, leo tuna zoezi dogo sana la dakika 30. Kila mgonjwa ambaye amepata kipimo hiki tunaomba angalau akae kimya kwa dakika 30, lakini ukimya wake aingie kutafakari. Yaani ajaribu kuvuta picha za nyuma ambazo zinahusu matukio mabaya ambayo uliwahi kutendewa huko nyuma. Kimsingi wagonjwa waliuza maswali hawakujua daktari alikuwa na maana gani, lakini wakaelezwa vizuri kwamba tunataka tu wewe vuta kumbukumbu za mambo mabaya, machungu yote uliyowahi kufanywa na mtu. Ehe. Sasa kweli wagonjwa wakawa wameelewa, wakakaa kimya kwa dakika 30, kila mmoja akavuta kumbukumbu hizo. Sasa wakati dakika 30 haijaisha, kuna baadhi ya wagonjwa walianza kusikika wanalia. Ni kwamba ni kama ametoneshwa, amejitonesha mwenyewe baada ya kukumbuka kumbukumbu hizo mbaya za machungu yaliwahi kumtokea kule nyuma. Basi wakatulizwa kwamba nyamazeni, endeleeni, tunahesabu dakika hapa, zikishaisha tuta stop hilo zoezi, alafu tutapita tena kupima. Kwa hiyo baada ya dakika 30 madaktari tena wakapima, wakapita kupima pressure tena mara ya pili. Kwa hiyo sasa huyu alikuwa na pressure labda tuseme ni 70. Baada ya kupima kipimo cha pili ilikuwa imeongezeka labda 110. Kwa ujumla baada ya vipimo vya pili kupima pressure kilikuwa kimeongezeka, pressure ilikuwa imeongezeka kwa kila mmoja kwa wastani wa 17%. Kumbe tunapovuta kumbukumbu ya machungu tuliyofanyiwa tunajiathiri wenyewe, tunaathirika wenyewe, na hasa pressure inaongezeka. Na wataalamu wanasema kwamba kiwango hiki cha 17% ni kiwango kibaya sana, na kiwango hiki kinasababishwa tu na kuvuta kumbukumbu za mambo ya hasira watu walivyoweza kukuudhi huko siku za nyuma. Sasa kiwango hiki cha 17% ni kiwango kibaya kwenye afya ya moyo. Ukifanya operation ya moyo, na wanaita operation inaitwa angiograph operation, utaona kwa watu ambao mara nyingi huwa wanajikumbusha mambo mabaya, machungu, na hasa ya kuudhiwa na watu wengine, wana michubuko kwenye kuta za moyo, michubuko mikubwa ambayo inasababisha magonjwa ya moyo. Ni hii michubuko inasababishwa na nini? Michubuko hii inasababishwa na damu inakwenda kwa kasi kabisa, inaingia kwenye kuta na inalazimishwa kutoka kwenye moyo kwa nguvu zote. Mwisho wa siku inasababisha michubuko kwenye hizo kuta za moyo. Ni kwa sababu damu inaingia kwa spidi kubwa. Nani anayesababisha damu iende kwa spidi kubwa? Anayesababisha si mwingine ni homoni za adrenaline pamoja na cortisol ambazo zinasababishwa kuzalishwa na kutosamehe. Kwa hiyo kumbe kusamehe, ndio maana tukasema tukaiweka kwenye maana ya kusahau. Unaposahau, unaona wale wagonjwa walikuwa wamesahau, ndio maana pressure yao ilikuwa ya kawaida. Walipokumbuka, mzee Mwalulefu alisema kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau. Ukisema hivyo sitakusahau, ndio hiyo sasa unaibua tena kwa kiwango cha 17% hiyo pressure. Kwa hiyo kumbe Kusamehe ni hakikisha kwamba unasahau, kwa sababu inaleta matokeo mabaya. Tuone sasa kwa mfano mtu ambaye sasa hajasamehe atapata hiyo hasara ya afya ya moyo. Lakini pia ukiwa na hasira na chuki kwamba umeshindwa kusamehe, inakuwa sasa inakuwezesha wewe uingie kwenye mahusiano, yani uanze kuona kila mahusiano ni mabaya, kila matukio kwako mbele yako ni mabaya. Mtu ambaye amejenga chuki na mtu, yani akienda sehemu akakutana na jamii mpya ambayo hawajuani kabisa, au akakutana na marafiki wengine tofauti kabisa, lazima atawachukia. Au akakutana na experience mpya, akakutana na matukio mapya ambayo hajawahi kuyaona, hayafurahii. Wataalamu wanasema kwamba ubongo wetu umeelekezwa kuwa huru, usibebe chuki. Ukibeba chuki, uwezekano wa kufurahia mahusiano unaondoka. Huwezi ukamfurahia. Kwa mfano, unaweza kuangalia kuna utafiti mmoja ulifanyika kule Sweden mwaka fulani, nadhani kama 2017. Wakajaribu kuangalia wanaume wawili. Mwanaume anayetoka kwenye familia ambaye ana mke wake wanapendana, yani hakuna chuki. Alafu mwanaume mwingine, kundi la pili, anatoka kwenye familia ana mke ambaye wana ugomvi kila wakati. Sasa wakaanza kuwafuatilia kwamba hawa watu wanapoenda kazini wote wawili, nani alikuwa anapiga hela zaidi? Ilionekana yule ambaye anatoka na furaha nyumbani, mume wangu au mke wangu, ukafanye kazi vizuri. Haya bwana, nakumisi sana, ngoja niende tu, lakini naenda shingo upande, na ningependa nikae tu na wewe nisiende kufanya kazi. Kwa anaenda na furaha. Yule alienda kupiga hela zaidi kwa sababu ana furaha, na huyu ndiye alipandishwa cheo haraka. Anaweza, huyu jamaa mbona ana furaha sana, huyu nikimpeleka kwenye kazi zangu nadhani zitachangamka hizo kazi zangu. Lakini huyu ameondoka, amegombana na mke wake. Bwana, usinipigie simu, maana kila siku unanifatafata sana. Haya, wewe nenda kwenye kazi. Ah, nenda kweli. Wanaondoka na ugomvi. Akifika kule walikuwa wapigi hela, yani wapati hela, mafanikio yanawapita pembeni. Kwa hiyo kumbe kusamehe kuna kufanya uwe huru. Akili yako ikishakuwa huru, haina mzigo, inakufanya mahusiano na bosi wako, mahusiano na maisha mengine, na marafiki na nani, yanakuwa bora. Na watu wanakusoma tu. Nenda ukauze vitumbua ukiwa na hasira uone kama utauza. Unauza vitumbua, yani liuso limekunja mana. Mimi nikikuangalia uso nalinganisha na kitumbua, najua kitumbua na chenye kinafanana uso huo. Kinafanana na hiyo ile mtu taswira. Kwa naona hata ninapokula nakula yani kwa kama kinyaa hivi, kitumbua hiki ni cha ajabu sana. Maana ile sura iliyoniuzia hii, lakini unaonaje ukiuziwa kitumbua na mtu anatabasamu, ana furaha, hana mzigo, yani unakula mpaka unanenepa. Unaona? Hata kama ni mke wako anakupikia chakula amekasirika, kile chakula ushibi. Kwa sababu kile chakula kitakuwa na dosari. Unajua tunasema kwamba mtu yoyote aliyekuwa na hasira, akianza kufanya kazi, ufanisi wake wa kutenda kazi una drop, unashuka mpaka 44%. Kwa hiyo uwezi ukafanya kazi kwa kiwango cha asilimia nzuri kama unafanya kazi huku akilini kuna mtu umembeba. Ndio maana tunasema kwamba hebu sasa ngoja nimtue mtoto kwanza akae hapo nianze kufanya kazi. Kwa nini useme kwamba ngoja nafanya kazi na mtoto yuko mgongoni? Ngoja nilime, unalima na jembe lako na mtoto yuko mgongoni. Unaona kabisa kwamba nikilima na mtoto mgongoni siwezi kufanya kulima matuta mengi. Ngoja nimweke hapa alale kwa usingizi alafu nifanye kazi. Unamweka pale, unaona ukianza kufanya kazi unaona unafanya kazi kwa wepesi. Hata hivyo kwenye nani pia kwenye kusamehe hivyo hivyo. Ili uweze kuwa mwepesi, uweze kufanya kazi yako vizuri, achilia mambo ya wanadamu hao, acha waondoe kwenye akili yako, waondoe mawazoni mwako. Hii itakufanya ufanye kazi vizuri. Lakini pia athari nyingine ambayo mtu hawezi kusamehe ni kwamba unakuwa umefungwa muda wote kwenye mabaya tu. Hufurahi wakati uliopo. Watu ambao wameshindwa kusamehe mara nyingi mawazo yao ni hasi hasi tu. Ukimwambia bwana kuna kazi moja leo kesho ina hela sana. Amna, maisha siku hizi yamebadilika, hakuna mambo ya hela hapa. Mambo ni hasara tu. Kwa hiyo ujue kwamba huyu mtu ana kitu fulani moyoni mwake. Na unaweza kumwendea tu, bwana samahani, kuna mtu mmoja nilikuwa natoka, nilikuwa naenda mahala fulani. Sasa aliponiona mama mmoja akamwambia mme wake kwamba sasa daktari bwana mtoe na nani na pikipiki yako. Yule jamaa akamjibu kwako, wewe nitamtoaje mimi, siendi huko, sitoki mimi. Nikajua hapa kuna issue.
Kati ya mme na mke, hao wanagombana gombana sana. Kwa sababu hakukuwa na haja ya kugombana wao mbele yangu. Ilikuwa ni nani tu, unaenda samahani, siondoki, nipo labda kama ningekuwa naondoka ningeweza kunani, lakini ilionekana kama ni ugomvi. Amesema neno dogo sana, lakini ikaonekana kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinawakilishwa kwake na mke wake, kwake anajisikia vibaya. Kwa maana kwamba kuna mahali fulani wamekoseana wao, wameshindwa kusameheana. Kwa kila anachokisema mwenzake anamkosoa. Na ndio maana sasa tunaona katika mahusiano yaliyo mengi ni kwamba unakuta watu ambao wanakosoana. Yaani ukisema kajambo kadogo anakukosoa. Ukitaka kutoa wazo anakukosoa. Yaani wewe sasa unakuta huna amani, huna raha katika mahusiano hayo. Ni kwa sababu huyu mtu mpaka atoe ile hasira ambayo ulimfanyia mahala fulani aisamehe. Akishakusamehe tu unaona hata ukisema kitu fulani cha kawaida anakisikiliza. Ukisema hiki anakisikiliza. Lakini pia muda wote watu hawa wanakuwa kwenye sonona na hofu. Kusipo kuna samehe, unakuwa kwenye sonona na hofu. Na sonona ni ugonjwa wa huzuni. Unaona mtu anakuwa anajitenga peke yake, hapendi kukaa na watu wengine, akienda kwenye kikao anakaa mwishoni, alafu ni wa kwanza kutoka, anatoka mazungumzo. Ndugu yetu, mbona siku hizi unaonekana mkimya, mpweke sana, kuna nini? Kumbe anasonona. Ule upweke, ukimya ni sonona. Na kujisikia muda wote, hawa watu wanajisikia muda maisha yao yanapungukiwa na umuhimu. Yaani mtu ambaye hajawahi, hataki kusamehe huwa anayaona maisha yake hayana thamani, lakini pia hayana umuhimu. Anajiuliza kwamba hivi mimi nimekuja kufanya nini duniani hapa? Haina maana. Kumbe kinachomdrive, kinachomchonga mpaka aende kule, kinachomsukuma aone maisha hayana maana, kuna kitu fulani hajasema mtu fulani kule, ila yeye akumbuki. Amejaa hasira tu, amejaa, anaona dunia hii haina usawa, haifai. Kwa nini dunia hii kuna watu tu wamependelewa ndio wanaofurahi wachache, kumbe hata yeye alitakiwa kufurahi, lakini amesahau tu kwamba kuna kitu fulani angeweza kusamehe. Na mwisho kabisa kwamba inapoteza ukaribu ulio bora wa kuwa na watu. Unajua tunatakiwa tuwe na watu. Sasa hawa watu ambao hawajasamehe, kila wanapokutana na mtu mwingine ugomvi unakuwa ni mwingi. Yaani ule uwezo wa kutengeneza marafiki unakuwa umeisha, umepungua. Unajua kuna mtu mwingine, mtu mmoja alikuwa ananiambia, anauliza swali kwamba hivi mimi kwa nini mimi nakuwa vigumu sana kutengeneza urafiki na watu? Inakuwa ngumu sana. Yaani kuna mtu mwingine inachukua tu, yani siku moja tu marafiki tayari wameshatengeneza. Lakini mimi naweza kumaliza miezi, miaka, yani mtu tunaongea naye tu, lakini wala kuna mahali fulani umekosa raha, ndio maana huwezi kutengeneza mahusiano na watu. Kuna mahala fulani umeshindwa kujisamehe mwenyewe, kuna mahala fulani umeshindwa kumsamehe mtu fulani, imetengeneza uchungu ambao unaona kwamba dunia hii haifai, haistahili. Hizo ndio athari za kutosamehe.
Haya, huyo ni Dr. Nkwabi Sabasaba. Tumezifahamu athari za kutokusamehe. Sasa kama umeendelea kubeba huo mzigo moyoni au kwenye kichwa, basi unaona kabisa vitu vyote hivi siku sio nyingi utaambatana navyo. Na kama unahitaji basi usiambatane navyo, kuna faida ambazo mwanzoni kabisa tulizifahamu pamoja. Hii ni 90.8 ama 105.0 Radio Mwangaza FM. Naitwa Nemes Victor Michael. Nimkaribishe basi Kalisti naye hapa aweze kuongezea mambo mawili matatu kabla tujafikia hatua kwenda kwenye tamati. Kalisti, karibu.
Asante, nashukuru sana. Pia nashukuru kwa dokta kwa haya ambayo ametushirikisha. Labda niseme kwamba kusamehe binafsi mimi ninaona ni ushindi. Ushindi kwako wewe na kwa yule ambaye umemsamehe, kwa sababu kwa kitendo cha kutupilia mbali hisia hasi za mtu ambaye amekukwaza, kwa wewe mwenyewe kwa hiari yako ukazitupilia mbali, ni kitendo cha kijasiri sana, na pia ni ushindi kwako wewe kama ambavyo nimesema. Lakini pia kwa yule ambaye umemsamehe, kuna mtu mwingine ukimsamehe mpaka anakuuliza mara mbili au mara tatu, ni kweli umenisamehe? Mbea ndio. Ni kweli umenisamehe? Ndio. Kwa sababu labda anaona kwa alichokukosea ni kikubwa sana, hastahili msamaha. Kwa hiyo ukimhakikishia kwamba nimekusamehe, anafurahi, na wakati mwingine anafurahi mpaka analia, kuonyesha kwamba kile kitu kimemsaidia. Na ukifanya hivyo ni kama unamfanya naye kuwa mwalimu kwa mtu mwingine, kwamba kumbe kwenye kusamehe au kwenye kusamehewa kuna furaha, ila pia kuna ushindi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ninaweza nikasema juu ya kusamehe kwamba ni ushindi kwako na kwa yule ambaye unamsamehe. Asante.
Asante sana Kalisti Mwache kutoka Arusha huko. Samehe 7 mara 70 Mheshimiwa Mwalulefu niko naye hapa, naye pia tunazungumza naye safi kabisa katika mada yetu ya siku ya leo, msamaha na faida za kusamehe pia tumezisikia vizuri na athari zake. Sasa kama hutaki kusamehe sijui inakuwaje hapa. Mheshimiwa Mwalulefu, nawe karibu basi uweze kuongezea mambo mawili matatu hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kimsingi niseme kwamba hii elimu tuliyoipata leo, somo la leo, ebu twende tukaliishi. Tukaliishi. Tumeshaona faida za kusamehe na tumeona madhara ya kutosamehe. Kwa hiyo tukienda kuishi kwa uzuri wa kusamehe, hayo ndio maisha yenyewe. Asante sana mtangazaji.
Asante sana Mheshimiwa Mwalulefu. Lakini Dr. Nkwabi anajua kumalizia kwa kufanya mjumuisho katika mada yetu ya siku hii ya leo. Lakini akiwa anamalizia nitataka nimdokeze hapa bwana. Kuna wengine wanakuambia bwana, ukisamehe au ukitoa msamaha unaonekana we mnyonge. Dokta, tusawazishe hapa na ufanye mjumuisho.
Kwa ujumla kusamehe ni kweli kuna watu wanasema kusamehe kwamba wewe ni mwoga, kusamehe kwamba wewe sasa ni mnyonge, mdhaifu, kwani usipambane naye? Hao watu wanasema hivyo ni kwa sababu kama wangesikiliza hiki kipindi, kama watasikiliza hiki kipindi, kinaweza kikawaondoa kabisa kwenye mawazo hayo. Kusamehe sio kwamba unamuumiza yule ambaye amekuudhi, ni kwamba unajiumiza wewe usiposamehe. Kumbe kusamehe kuna faida kwako kwenye afya yako. Utaona hapa nimezingatia zaidi kuangalia afya yako. Sijazingatia ya yule ambaye amekuudhi. Sijamtaja sana kule, lakini nimekutaja wewe mara nyingi sana kwamba utapata athari zipi. Tumeona watu wanaokota makopo, watu wanachanganyikiwa, ni kwa sababu walishindwa kusamehe. Kwa hiyo ukisamehe wewe unapata faida na sio unyonge, kumbe ni ujanja, ni ushindi kama alivyosema Kalisti Mwacha. Amesema kabisa kwamba kusamehe ni ushindi. Sasa ukisema kwamba eti kusamehe ni nimeshindwa, ni kwamba umeshindwa, unaelekea kaburini, kwa sababu lazima utazikwa kwa sababu ya kufa na magonjwa ya moyo na kadhalika. Kwa hiyo tulitumia kama alivyosema Taasisi Mwalulefu mheshimiwa kwamba tuitumie elimu hii tukaifanyie kazi. Acha kuna nini? Na ndio maana tunaangalia leo mauaji yamezidi. Mtu wetu unaamua kutupa mtoto. Niona na mama mmoja amezaa mtoto amemtupa wakati amehangaika miaka nenda. Sasa daktari, nitafanyaje sasa nipate uzazi? Amepata uzazi, amemtupa mtoto. Si ujinga ule? Inawezekana sio ujinga, ni ugonjwa. Ugonjwa wa sonona. Sasa achana nayo hiyo. Hebu acha kubebelea chuki. Na mwisho kabisa niseme kwamba kwa maswali mbalimbali kama mtu anaenda kuniuliza, basi niache namba yangu simu ya mkononi ambayo ni 0717 68 51 38.
Asante sana, asante pia kwa Kalisti. Naamini pia siku nyingine hatakuja dokta. Dokta, tunaomba siku nyingine usije wewe, umkaribishe tu pia Kalisti tuje tuzungumze naye.
Naam. Naam, atakuja mwenyewe ndio.
Lakini vile vile kuna ndugu yangu pale nani yani Ronaldi naye Mushi, kama sikumbuki vizuri, na tulisha kuzungumza naye hapa. Natumaini wote hao pia watakuwa muda mwingine wanakuja kwa niaba ya Dr. Nkwabi Sabasaba na Mheshimiwa Mwalulefu, basi tunapata muda mzuri kabisa kuzungumza naye. Natumaini siku ya leo tumejifunza vitu vizuri zaidi kutoka kwa Dr. Nkwabi Sabasaba, Mheshimiwa Mwalulefu, lakini vile vile Kalisti Mwacha kutoka Arusha. Hii ni 90.8 ama 105.0. Asante kwa wale ambao tumekuwa pamoja awali mpaka muda huu hapa. Namba yake ameshaiacha, basi utatumia muda mzuri kuwasiliana naye na kumuuliza maswali yote ambayo unatamani kupata ufafanuzi kamili. Naitwa Nemes Victor Michael. Asante kwa kusikiliza na kutazama video yetu. Kama una swali, unaweza kuliandika katika eneo la comment, au kwa mawasiliano na daktari, tumia maelezo ambayo yako chini ya video hii. Usisahau kuungana nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe